Naam, kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe inaendelea kuunguruma mahakamani na hivi sasa shahidi huyu aliwahi kuwa komando Mahina anaendelea kuelezea kile ambacho anaongozwa na wakili Dickson. Wakili Dickson anamhoji shahidi, unakumbuka nini kuhusu tarehe 19 Septemba mwaka 2020? Shahidi anajibu, mnamo tarehe 19 Septemba mwaka 2020 nikiwa maeneo ya nyumbani, rafiki yangu alikuwa anaitwa Dida, alinipigia simu twende kuna sehemu kuna pabu tukaangalie mpira. Wakili Dickson anahoji, unaposema nyumbani ni nyumbani wapi? Shahidi anasema nyumbani mkoani Tabora. Wakili Dickson anaenda, shahidi, Tabora mjini au? Shahidi anajibu mjini, sehemu inaitwa Makokola. Wakili Dickson anahoji, unasema ulipigiwa simu na rafiki yako mkaangalie mpira, je, ni pabu gani? Shahidi anajibu inaitwa Oxygen Pub. Wakili Dickson anahoji ikawaje? Shahidi anajibu nilipokuwa najaribu kwenda kwenye lile eneo kuangalia mpira, ghafla nikakamatwa na Task Force Police. Wakili Dickson anauliza walikuwa wangapi? Shahidi anajibu walionikamata walikuwa wawili, lakini baadaye niligundua nimezungukwa na askari wengi waliokuwa wanasubiri kuwa nitachukua hatua gani. Wakili Dickson anahoji baada ya kukamatwa pale Oxygen, kabla ya kukamatwa walifanya nini? Wakili wa serikali anaingilia kwa kusema objection, hiyo ni leading question. Wakili Dickson anahoji kabla ya kukukamata walifanya nini? Shahidi anajibu kuna askari mmoja alitoa pisto akasema nahitajika mkoani kwa RCO. Wakili Dickson anahoji ikawaje sasa? Shahidi anasema baada ya kuona naitwa sehemu salama ilinilazimu kukubali kupanda hiyo gari kuelekea mkoani. Wakili Dickson anahoji ilikuwa ni gari gani? Shahidi anasema Toyota Land Cruiser nyeusi. Wakili Dickson anahoji mlikuwa wangapi kwenye gari? Shahidi anajibu jumla ya watu wanne, wao watatu na mimi mmoja, sababu ndani ya hilo gari palikuwa na dereva. Wakili Dickson anahoji wewe ulikaa sehemu gani kwenye hilo gari? Shahidi anasema nilikaa mbele, wao wawili walikuwa wamekaa nyuma. Wakili Dickson anahoji hapo mbele ulikuwa na nani? Shahidi anasema nilikuwa mimi na dereva. Wakili Dickson anahoji wakati unakamatwa ulisema ulikamatwa na watu wawili, lakini uligundua kuwa kuna askari wengi wengine, ulijuaje? Shahidi anasema nilikuja kugundua baada ya kufikishwa kituo cha polisi, baada ya kuona palikuwa na convoy iliyokuwa inanifuata. Wakili Dickson anahoji kwa sisi ambao hatujapitia jeshi, ukisema convoy unamaanisha nini? Shahidi anasema msururu wa magari ambao magari yenyewe yalikuwa mawili. Wakili Dickson anahoji mlipofika pale Tabora ilikuwaje? Shahidi anajibu wakati wanasema wanasubiri kuniunganisha na huyo RCO, walinifunga pingu na kunipeleka ndani ya kituo cha polisi nyuma kabisa. Wakili Dickson anahoji na kurudisha nyuma kidogo, ulisema wakati unakamatwa kuna askari alikuwa anakuongelesha, je, alikuambia maneno gani? Shahidi anasema kwamba nisipotii amri ya kwenda polisi watanimaliza pale pale kwa kunitishia na bastola. Wakili Dickson anahoji nini kingine walisema? Shahidi anasema waliniambia unajua kesho kuna nini hapa mkoani? Nikajibu kwamba kuna ujio wa rais anakuja kufanya kampeni. Wakili Dickson anahoji unamaanisha rais gani? Shahidi anasema wakati ule hayati Rais Magufuli akiwa anafanya kampeni. Wakili Dickson anahoji haya, kule nyuma polisi walipokupeleka walikuwa wanakuambia nini? Shahidi anasema walikuwa wananihoji nina uhusiano gani na Mheshimiwa Freeman Mbowe, huku wakinipiga vibaya mno kila sehemu ya mwili wangu. Wakili Dickson anahoji pale kituo ni sehemu gani yalitendeka hayo? Shahidi anasema pale kituo ni mbele kuna meza. Sasa wao walinipeleka kwa nyuma kabisa ya kituo cha polisi, nyuma kabisa, ila unakuwa Kituoni bado. Wakili Dickson anahoji, unasema Central Police, tuambie inapakana na nini kama unapajua? Shahidi anasema ipo kama unaelekea shule ya msingi Itete, kama unaelekea makao makuu ya Brigade. Wakili Dickson, Brigade ya nini? Shahidi anasema inaitwa 101 Brigade, ipo maeneo ya mtaa wa Kanyenye. Wakili Dickson anahoji, sasa umepelekwa kwa nyuma na ukawa unapigwa, je, walikuwa wanakupiga kwa kutumia nini haswa? Shahidi anasema walikuwa wanatumia fimbo, pia walikuwa wananipiga ngumi za taya, mateke na kadhalika. Wakili Dickson anahoji, walikuwa askari wangapi wanakupiga? Shahidi anajibu, palikuwa na Goodluck, kiongozi wao anaitwa Afande Jumanne, kulikuwa na mtu anaitwa Minja na Afande Aziz mmoja simkumbuki. Wakili Dickson anahoji, zoezi la kukupiga lilichukua muda gani? Shahidi anasema muda kama wa masaa 3. Shahidi anaendelea, nilipokuwa nataka na nakataa kuwa na mahusiano na Mheshimiwa Mbowe, walinipiga zaidi, walinipeleka kituo cha polisi cha Leli pale Tabora, maana hali yangu ilikuwa mbaya sana. Wakili Dickson anahoji, wakina nani walikupeleka kule kituo cha polisi Leli? Shahidi, wote waliokuwa wananisulubu pale kituoni mkoani wakanifuata tarehe 20 Septemba 2020 saa 4 asubuhi baada ya kuona namkataa Mheshimiwa Mbowe. Wakili Dickson anahoji, wakina nani walikupeleka kule kituo cha polisi Leli? Shahidi anasema wote waliokuwa wananisulubu. Wakili Dickson anasema baada ya kukuhoji nini kiliendelea? Shahidi anasema waliendelea kunihoji kuwa je, nafahamu kwa sasa hivi Mohamed Ling'wenya yupo wapi? Lakini kwa kipindi kile niliwajibu sijui alipo. Wakili Dickson, baada ya hivyo nini kiliendelea? Shahidi anasema baada ya kujibu sijui alipo, tarehe hiyo hiyo tulielekea Nzega tarehe 20 Septemba mwaka 2020. Wakili Dickson anahoji, mliondoka muda gani? Shahidi anasema tuliondoka muda wa saa 5 asubuhi nikiwa nimefungwa kitambaa kutokana na hali yangu nilivyo, nilikuwa nimefungwa pingu muda wote. Shahidi anaendelea, nikijaribu kuwauliza mahabusu wenzangu maana kule walinichanganya. Wakili Dickson anahoji, kituo gani Nzega? Shahidi anasema kituo cha polisi Nzega. Wakili Dickson, baada ya pale nini kiliendelea? Shahidi anajibu, waliniacha pale pale na sikujua wameenda wapi. Wakili Dickson anahoji, kwenye gari ya kwenda Nzega mlikuwa wangapi? Shahidi anajibu, nilikuwa na Jumanne, Goodluck Minja, Azizi, wengine magari ya nyuma sikujua wakina nani kutokana na kufungwa kitambaa. Dickson anahoji, ilikuwa ni gari gani? Shahidi anasema ile ile Cruiser nyeusi walionikamata nayo nyumbani. Wakili Dickson anahoji, wakiwa wamekufunga kitambaa, nini kilikufanya ujue kwamba ni Jumanne, Goodluck na Minja na Azizi? Shahidi anasema kule nyuma nilipokuwa nimekaa nilikuwa nasikia wakiitana majina, Jumanne alikuwa mbele, Azizi alikuwa dereva. Wakili Dickson, baada ya kukuacha pale kituo cha polisi nini kiliendelea? Shahidi anajibu, baada ya kuniacha na kunitelekeza, walirudi siku ya pili wakiwa na mtu mmoja anaitwa Malema ambaye na yeye alishawahi kuwa komando. Wakili Dickson anahoji, huyo mtu anaitwa Malema alikuwa nani? Shahidi anasema alikuwa komando. Nilifahamu kuwa alikuwa komando kwa sababu mazingira yake ya kukamatwa yalikuwa kama yangu, ndipo nikamuuliza wewe nani? Akasema anaitwa Malema na alishawahi kuwa komando. Wakili Dickson anahoji, mahojiano yako wewe na Malema uliyafanya wapi? Shahidi anasema pale pale polisi tukiwa mahabusu. Wakili Dickson anahoja, nini kilifuata? Shahidi anajibu, siku inayofuata asubuhi yake tulianza safari, kila mtu na gari yake kuja Dar es Salaam. Wakili Dickson anahoji, ili kuokoa muda wa mahakama, kwenye gari yako ulikuwa na nani? Shahidi anasema nilikuwa mimi, Afande Jumanne Minja na yule dereva anaitwa Aziz. Wakili Dickson anahoji, kuanzia pale Central Police Tabora mpaka Nzega Uliwahi kuandikwa kwenye nyaraka ipi? Shahidi anasema kufuatia kufungwa kitambaa cha macho hakuna sehemu ambapo niliandikwa. Tulipofika nilikuwa naingizwa mahabusu moja kwa moja. Wakili Dickson anahoji pale Tabora, kwa ufahamu wako kuna nyaraka yoyote ulipewa kuandika? Shahidi anajibu hakuna nyaraka yoyote nilipewa kuandika. Wakili Dickson anahoji pale Nzega kuna nyaraka yoyote ulipewa kuandika? Shahidi anajibu hakuna nyaraka yoyote nilipewa kuandika. Wakili Dickson anahoji pale Nzega pia hukuandika? Shahidi anajibu kwa mazingira yale, zile pingu nisingeweza kabisa kuandika chochote. Wakili Dickson anahoji tuje kwenye safari hapa Dar es Salaam, mlifika lini na mlifikishwa wapi? Shahidi anajibu siku tulivyotoka Nzega ndiyo siku ile ile tulifika Dar es Salaam. Wakili Dickson anahoji mlifikishwa wapi? Shahidi anasema kituo cha polisi Tazara. Wakili Dickson anahoji Nzega mlitoka saa ngapi? Shahidi anajibu Nzega tulitoka asubuhi siku ile ile ambayo walifika na Malema. Wakili Dickson anahoji unasema mlifikishwa Tazara, je, unaweza kukumbuka ilikuwa tarehe ngapi? Shahidi anasema siku ya tarehe 23 Septemba mwaka 2020. Wakili Dickson anahoji na mlipofika Tazara mliandikwa kwenye nyaraka ipi? Shahidi anajibu tulipofika Tazara nilifikishwa moja kwa moja mahabusu. Wakili Dickson anahoji ni akina nani hao walikufikisha Tazara? Shahidi anajibu ni wale wale akina Jumanne, Goodluck na Aziz. Wakili Dickson anahoji na Tazara ulikaa kwa siku ngapi? Shahidi anajibu nilikaa kwa siku mbili na baada ya hapo nilifikishwa mahakamani siku ya tarehe 25 Septemba 2020. Wakili Dickson, we ulijuaje upo Tazara? Shahidi anajibu kwa sababu mimi nilikuwa nimetengwa tofauti na wenzangu kwa kila kitu, ndipo mahabusu mmoja akaniuliza kwani wewe ni nani na una makosa gani? Ndipo nikawajibu sijui, lakini nimekamatiwa nyumbani Tabora, na mimi nikawauliza hapa ni wapi? Wakasema ni Tazara. Wakili Dickson anahoji ukiachana na mahabusu kwamba nani mwingine alikuambia pale ni Tazara? Shahidi asema palikuwa na afande mmoja aliniuliza, wewe mbona umefungwa pingu? Nikamweleza mkasa wangu na baadaye nikamuuliza afande, hapa ni wapi? Akanijibu hapa ni Tazara. Na kwa kuwa nyumbani wala ndugu walikuwa hawajui nipo wapi, nilimuomba yule afande simu niweze kuwajulisha ndugu zangu nyumbani. Akaniambia kwamba sijui walikuleta huku wamekuleta kwa makosa gani, siwezi kuchukua jukumu la kukupa simu mimi. Wakili Dickson anasema vipi kuhusu chakula? Shahidi anasema kwa kuwa nilikuwa nimepigwa sana chupa za soda magotini, hali yangu ilikuwa mbaya sana, hakuna chakula nilipewa. Nilikuwa na kunywa maji tu Tazara. Chakula nilikuja kula siku ya tarehe 25 Septemba 2020 baada ya kufika gereza la Segerea. Wakili Dickson anahoji baada ya kukufikisha Tazara, wakina Jumanne Goodluck na Aziz walirudi tena lini? Shahidi anajibu walirudi tena kesho yake tu, wakawa wananiuliza kwamba je, unajua yupo wapi Mohamed Ling'wenya kwa sasa na Adam Kusekwa? Wakili Dickson anasema hayo mahojiano mlikuwa mnayafanya wapi? Shahidi anajibu palikuwa na chumba juu pale pale Tazara. Wakili Dickson anahoji na siku hiyo walikuwa wangapi na nani na nani? Shahidi anasema tukiwa katika hicho chumba Mahita alikuwa anafanya mahojiano, yule Malema mimi nilikuwa na Jumanne na Goodluck, wakati yule mzee mnene tuliyetoka naye Tabora sikumuona tena. Wakili Dickson anahoji sisi tunataka tujue kama unapafahamu Tazara, je, mahabusu palikuwaje? Shahidi anajibu yule Malima alikuwa amewekwa katika selo ya peke yake, kule mahabusu kuna vyumba, ila mimi nilichanganywa na wengine.
Wakili Dickson anasema yule mahabusu aliyekuambia hapa ni Tazara unaweza kumkumbuka kwa majina? Shahidi anasema hapana, simkumbuki kwa majina. Wakili Dickson anasema shahidi, kabla ya tarehe 19 Septemba 2020 ulikuwa unafahamiana na Goodluck Minja, Azizi na Jumanne? Shahidi, wote nilikuwa siwafahamu kabla. Wakili Dickson anahoji Mahita pia? Shahidi anasema wote nilikuwa siwafahamu. Wakili Dickson, hebu eleza mahakama uliwafahamu fahamu vipi? Shahidi anasema tulipokuwa safarini Minja nilisikia jina lake, ila tulipokuwa Tazara kwa mahojiano wengine wote walikuwa wakiitana majina yao, ila yule mzee mnene sikubahatika kumfahamu. Wakili Dickson anahoji, unasema kwamba walikuwa wanakuja Tazara kukuhoji kwa walikuja mara ngapi? Shahidi anasema walikuja mara mbili kabla ya kunipeleka mahakamani. Wakili Dickson anaendelea, sikiliza maswali yangu. Walikuwa wanakuja kukaa masaa mangapi pale Tazara? Shahidi anasema masaa 3 mpaka 4, inategemeana na tocha waliokuwa wananipa. Wakili Dickson, nani alikuwa anakupa tocha? Shahidi anasema Goodluck Minja ndio walikuwa ananipiga sana. Wakili Dickson anahoji, unasema walikupeleka mahakamani, mahakama gani? Shahidi anasema mahakama ya Kisutu. Wakili Dickson, Kisutu ipo wapi? Shahidi, ipo hapa Dar es Salaam. Wakili Dickson anasema nani alikuja huku kukuchukua kukupeleka mahakamani? Shahidi anasema Jumanne Mahita na Minja na Azizi. Wakili Dickson anasema mlitumia usafiri upi? Shahidi, Toyota Land Cruiser nyeupe. Wakili Dickson anasema wakati wanakubeba tangu Tabora walikuambia kosa lako ni nini? Shahidi anasema niliwahoji tangu natoka Tabora.